Ya Malindi huku kukiwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa chanjo za ugonjwa huo. Kufikia sasa, watoto wanne kutoka eneo hilo wameripotiwa kuugua ugonjwa huo, maafisa wa afya wakionya kuwa idadi hii huenda ikaongezeka zaidi. Afisa wa afya ya umma katika kaunti hiyo Alex Maitha ameeleza kuwa licha ya kampeni za hivi karibuni za chanjo, idadi kubwa ya watoto hawajapata dozi mbili zilizopendekezwa na Wizara ya Afya.
Kwamba hakuna madhara yoyote kupeleka mtoto wako hospitali kwenda kupata chanjo, na ni tusikubali kwamba kuna watu wanapotosha jambo kama hili kusema labda kuna madhara. Kwa hivyo tungeomba jamii mjini Malindi na Kilifi County wawajibike kikamilifu kuwapeleka watoto hawa hospitali kupata chanjo kama hizi kikamilifu.
Baadhi ya changamoto kusema kweli ni kwamba kuna wazazi ambao wanapeleka watoto wao kwa zahanati kupata chanjo zile za mwanzo, lakini wanapopata zile chanjo za mwanzo wanasahau ya kwamba kuna zile za kuendeleza. Kwa hivyo unapata mtoto alipata chanjo moja, alafu ya pili na kuendelea hadi ya tatu hadi ile ya miaka 14 kama ni msichana unapata hapati.
Iwapo kama tutahakikisha kila mtu tumekumbatia jambo hili na watoto wamepata chanjo ipaswavyo, basi zitatuweka katika hali nzuri ya kuzuia maambukizi ya magonjwa ama mlipuko wa magonjwa. Na ningependa tu kuripoti ya kuwa kwa kuwa tuko chini sana katika masuala ya chanjo, watoto wengi inamaanisha kuwa hawajapata.
Na